Kwa wale wahenga kidogo, nadhani watakuwa wanaikumbuka filamu ya Air Force One iliyotoka mwaka 1997 ambayo ilikuwa ikielezea jinsi maharamia walivyoingia katika ndege ya rais wa Marekani iitwayo Air Force One. Lakini leo hatuongelei filamu, tunaongelea Air Force One zenyewe zinazotumika na marais wa Marekani katika vipindi vyao, yaani lile ndege ambalo Trump anazunguka nalo maeneo mbalimbali duniani. Mimi naitwa Justin Shedi. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram nimekuwa nikipokea maoni mbalimbali, hivyo usisite kunifollow na kunipa mawazo yako na kuniambia ungependa ni stori gani niongelee. Sasa twende kazi. Air Force One si ndege tu, bali imekuwa utambulisho wa marais wa Marekani. Ndege hizi zimejipatia umaarufu mkubwa sana duniani, si kwa kuwa tu anayepanda ni mtawala mwenye nguvu duniani, lakini ni kwa kuwa ndege hizi zimekuwa na vitu vingi vya kushangaza. Leo tutazame mambo kadhaa kuhusu ndege hizi za Air Force One. Namba 1, Air Force One si aina ya ndege. Kutokana na kuwa ndege hizi zimekuwa zikitajwa sana kwa kutumia neno Air Force One, basi watu wengi wamekuwa wakidhani kuwa ndege hizi ni aina ya Air Force One. La hasha, Air Force One ni ndege yoyote itakayombeba rais wa Marekani, basi jina hilo hupewa ili mamlaka na vyombo vya usalama vya Marekani kujua kinachozungumziwa ni ndege aliyopanda mheshimiwa rais. Hivyo ikitokea Bwana Donald Trump akasafirishwa kwa ndege yetu ya Bombardier, haitaitwa tena Air Tanzania, itaitwa Air Force One. Jina Air Force One lilianza kutumika mwaka 1953 maalum kwa ajili ya mawasiliano ya wanausalama na watu wanaohusika na kuongoza ndege hiyo, na hii ilitokea baada ya ndege ya rais wa wakati huo kuingiliana na ndege nyingine ya abiria, kitendo kilicholeta mkanganyiko. Hivyo baada ya hapo neno Air Force One limekuwa likitumika kwa ndege zilizombeba rais tu. Namba 2, Air Force One ni zaidi ya moja. Kama utakuwa umenisikiliza kwa makini, utagundua kuwa nimekuwa nikitumia wingi kila mara ninapozitaja Air Force One, na hii ni kwa sababu Air Force One si ndege moja kama wengi wanavyodhani, bali zipo mbili ambazo zote muda wote zinakuwa tayari kwa kuondoka. Hivyo rais hawezi kusubiri mpaka wajaze mafuta au warekebishe matairi. Namba 3, Air Force One zina uwezo wa kujazwa mafuta zikiwa angani. Usitegemee hata siku moja rais wa Marekani na ndege lake wakashuka wajaze mafuta ili safari iendelee. Hilo halitowezekana, kwani Air Force One imetengenezwa katika mfumo ambao inaweza kujazwa mafuta ikiwa bado angani, hivyo rais akaendelea kuzunguka vile anavyotaka bila ya kutua chini. Japo tukio hilo linaweza lisitokee, kwani inadaiwa kuwa ndege hiyo huwa full tank muda wote na inaweza kuzunguka duara zima la dunia kwa mara moja, ndipo iwekwe tena mafuta. Namba 4, ndege hii ina uwezo wa kubeba watu 70. Upweke unaboa hata kama uko sehemu nzuri, lakini ukiwa peke yako hakika panaboa. Nadhani wale wapenzi wa mpira wanaoacha kutazama nyumbani na kwenda kwenye vibanda umiza au sehemu wanazoonyesha mpira watakuwa wamenielewa. Vivyo hivyo kwa rais wa Marekani, anakuwa na watu wengi wanaofanya majukumu mbalimbali katika safari. Hapa tunazungumzia viongozi wenzie, watu wa usalama na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari ili kuweza kuripoti tukio lolote au inapotokea rais anahitaji kutoa tamko fulani. Namba 5, huwezi kuiona Air Force One imepaki terminal za viwanja vya ndege itakapofikia. Moja kati ya sifa kubwa ya Air Force One ni utayari wa kuondoka muda wowote, dakika yoyote, bila kuwa na excuse yoyote. Hivyo ndege hili linapofika sehemu yoyote na kutua, huwa halisogei pembeni wala kwenda kupaki, hubaki sehemu ile ile iliposimama ili muda wa kuondoka utakapofika au inapotokea dharura yoyote, basi rais anapanda haraka na kuondoka eneo la tukio. Namba 6, mawasiliano. Moja kati ya jambo muhimu sana katika uongozi ni mawasiliano. Hivyo ndege hili limezingatia sana kuwepo kwa mawasiliano, kuanzia mawasiliano ya ndani kwa ndani, lakini pia mawasiliano ya ndani kwa nje, bila kusahau uwezo wa kujua nini kinaendelea duniani kupitia vyombo vya habari.
Air Force One inadaiwa kuwa na simu 85 maeneo tofauti tofauti, zingine zikiwa kwa ajili ya mazungumzo ya kawaida na zingine kwa masuala ya siri kabisa ambayo haitakiwi stafu wengine wahusike. Kila mbuzi atakula taarifa kutokana na urefu wa cheo chake. Tukirudi kwenye upande wa TV, rais na ndege lake wamebeba TV 20 ili kuhakikisha rais anaendelea kufurahia futuhi au shilawadu. LOL. Tuachane na hili, twende kwenye masuala muhimu. Namba 7, Air Force One ni jini halisi. Oh, ngoja niweke sawa. Air Force One ni jini katika teknolojia, yaani namaanisha linaonekana kwenye rada pale linapotaka. Kifupi, haiwezekani kuisoma ndege hii kwenye rada inapokuwa hewani ili kujua ipo eneo gani katika anga. Hii ni kwa masuala ya usalama zaidi. Namba 8, mfumo thabiti wa kuzuia mabomu. Nadhani kila mmoja anafahamu kuwa Marekani ni moja kati ya nchi ambazo zinadaiwa kuwa na maadui wengi sana. Hili linaweza kuonekana kwa kuangalia ulinzi wa rais wa Marekani. Rais huyu analindwa sana na watu wanaoonekana na wasioonekana kama wanamlinda. Licha ya yote, kumlinda rais akiwa ardhini na akiwa angani ni vitu viwili tofauti. Hivyo ndege hili limedizainiwa kwenye viwango ambavyo hata bomu la nyuklia haliwezi kumuua rais, kwani matirio yaliyotumika katika ndege hiyo yana uwezo wa kuzuia hilo. Na hata kama bomu hilo litaweza kuiharibu ndege hiyo, basi kila kifaa cha kielektroniki na rais mwenyewe watakuwa salama salmini. Namba 9, huduma za afya. Moja kati ya jambo muhimu kwa binadamu ni afya yake. Vivyo hivyo kwa rais wa Marekani na viongozi wengine wanaokuwa ndani ya Air Force One. Usalama wa afya zao ni muhimu, kwani lolote laweza kutokea, hasa pale wanapokuwa na safari ndefu zaidi. Katika safari yoyote ile, ndege hii lazima kuwe na daktari ambaye atahudumia endapo staff yoyote ataumwa au afya yake ikaenda vibaya. Hivyo kuna kila kitu ambacho daktari atahitaji kufanya huduma, na si huduma ya kwanza, bali huduma halisi kama ambayo rais angepata akiwa katika hospitali ambayo hutibiwa. Yaani inamaanisha mpaka operation inaweza kufanyika ndani ya ndege hii. Namba 10, rais hula bata la kutosha awapo angani. Licha ya kuwepo kwa ukumbi wa mikutano na ofisi mbalimbali, lakini muda wa kupumzika, rais na stafu wake hupata wakati mzuri wa kulala sehemu nzuri, gym yenye vifaa vya kisasa, bila kusahau misosi mbalimbali. Nadhani nimemaliza, lakini ngoja nikupe bonus. Kutokana na mambo haya niliyokueleza, inawezekana ushajiuliza gharama za kuendesha ndege hili. Inadaiwa kuwa kwa saa moja ndege hii inapokuwa hewani inatumia kiasi cha dola za Kimarekani 206,000, sawa na milioni 476 za shilingi ya Kitanzania. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta na kuwa rafiki yangu kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Shedi.